Vipi? Ulifanikiwa kupata simu yako?
Hapana. Niliamua kununua nyingine baada ya kuona ni ngumu kuipata.
Okay, pole. Kikubwa umepata. Maana shida ingekuwa kipato kupata simu nyingine.
Asante. Basi tutaonana wakati mwingine.
Mwasi, unaweza kuniambia namba yangu umetoa wapi? Hali ya kuwa sijawahi kukupatia. Unajua kuna muda binadamu anabadilishwa kutoka kwenye tabia mbaya kwenda kwenye tabia nzuri, na kuna wengine anabadilishwa kutoka kwenye tabia nzuri kwenda kwenye tabia mbaya.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua, na mashaka na wewe. Huu karibu wako kwangu utakuwa una mpango wako maalum. Mwanzo nilivyokuona nilijua nahitaji kukusaidia kutokana na hali uliokuwa nayo, lakini nahisi upo kimkakati zaidi.
Nawezaje kufanya mpango kwenye usiku kama ule? Na ukizingatia mimi ni mtoto wa kike. Mbaya zaidi, mimi na yeye tulikuwa tufahamiani.
Unajua kwa nini nimekuhisi hivyo?
Niambie. Kwa nini?
Mpaka sasa hivi umeshindwa kujibu swali langu kwamba wapi ulipotoa namba yangu. Huoni kama kuna jambo linajificha nyuma yake?
Hapana. Haipo hivyo. Unajua yule ni kaka yangu. Na nilipomwambia kuhusu wewe, ilionyesha kwamba anakufahamu na anafahamu pia unapoishi. Hivyo sikuwa na sababu ya haraka haraka kumuuliza kuwa namba yako ameitoa wapi. Na ukitaka nikuthibitishie hilo, naweza kufanya uchunguzi ni wapi ameitoa namba yako.
Basi acha nikupe hiyo kazi ya kujua kuwa namba yangu ametoa wapi. Maana mimi binafsi simjui na wala sijawahi kumuona.
Sawa, haina shida. Nitajitahidi kufanya hivyo, ili mradi usiwe na hofu na mimi.
Hilo mimi sidhani kama lina shida. Maana nilishajua nini cha kufanya.
Ni sawa. Ila kwa namna anavyoniwekea mashaka, wewe unahisi itakuwa rahisi kweli kukamilisha mpango wetu?
Why not? Unajua Mwasi, kitu ambacho unachokifahamu, mtu kuwa na wasiwasi na mtu ni kawaida sana. Kitu ambacho unatakiwa kifahamu, wale wana mashaka tu na wewe. Na hii haiwezi kutuzuia sisi kufanya kile tunachotakiwa kufanya. Na ndio maana siku zote huwa tunakuwa tuna njia mbadala.
Ni sawa. Ila mimi kwangu imeshanipa mashaka sana. Na inafanya nakosa uhuru wa kuifanya kazi yangu kwa weledi.
Mimi nadhani haupasi kuwa hivyo. Wale wana wasiwasi na wewe tu, lakini hawajui kuhusu tunachotaka kukifanya.
Tayari ana mashaka na mimi. Na vipi kuhusu mimi kuipata namba ya Zumba? Nawezaje kuwajibu hilo?
Kuhusu hilo nafikiri tutalimaliza leo leo.
Sawa kiongozi.
Umefikia wapi kuhusu ile swala?
Nilibahatika kukutana naye, lakini nilivyomuhoji hata yeye pia inaonyesha kuwa hajui.
Hajui? Yaani hajui kivipi? Na kwa nini yeye asijue? Na ile siku kwenye simu ulikuwa unaongea na yeye binti ama ulikuwa unaongea na kaka yake?
Anavyodai ni kaka yake ndiye aliyepiga simu. Na hata yeye pia anashangaa kaka yake wapi ametoa namba.
Sasa wewe kwenye simu uliongea na kaka yake ama uliongea na binti mwenyewe?
Mimi niliongea na yule binti, lakini baada ya kufika pale ndo nikamkuta huyu kaka yake sasa.
Mbona yule anayedai kuwa ni kaka yake naona kabisa ana sura ngeni?
Kwani unamfahamu?
Nilimuona siku ile ambayo nilikuwa nakuja kwako, lakini baada ya kuwaona ikabidi nisitishe kuja kwako.
Basi haina shida. Lakini kuna kazi nilimpa ya kumhoji kaka yake kuwa namba yangu ameipata wapi.
Unadhani ni rahisi kupata majibu yaliyo sahihi?
Kwa nini hapana? Wakati hata yeye amelikubali hilo.
Sasa ulitaka akatae wakati ulimuuliza? Na kama kuna kamchezo kanaendelea hapo katikati, lazima wakae wajadili, waandae mikakati, tena waandae majibu sahihi kwa sababu ya maswali yako.
Karibu.
Ah, asante. Nimeshaanza kazi yako, lakini kwa kazi jinsi inavyoonekana inapaswa uniongezee pesa.
Kwa nini? Ikiwa tumeshakubaliana.
Kuna uwezekano baada ya kazi yako kukamilika, mimi kaniacha kwenye matatizo. Sasa kwa pesa ulioniahidi na mimi kuingia kwenye matatizo, sio kweli. Mimi Zumba namjua vizuri sana.
Sawa, nimekuelewa. Halina shida hiyo. Nadhani hilo ongezeko la pesa litafanyika tu baada ya kukamilisha kazi.
Sio mbaya pia, ila ahadi itunzwe. Umeniamini, basi hakikisha na unajiaminisha baada tu ya kumaliza kazi yako.
Usijali, ondoa shaka. Na kazi inaanza lini?
Kazi nimeshaianza tayari, bado tu kukusanya taarifa zenye uhakika zaidi.
Vizuri.
Jamaa ana mzigo mzuri kinoma yani. Ana mzigo stop hatari.
Ila mimi nina wazo. Nahisi hili litakuwa salama sana kwetu.
Ni kitu gani?
Kwa namna hali ilivyo, inatakiwa tutafute njia nyingine ya ubebaji mzigo. Maana nahisi hii njia tunayoitumia sio salama kwa sasa.
Ni kweli, lakini pia nishaongea tayari na madam. Na kila mmoja wetu anapaswa kuwaza ili tutakapokutana tena tujue namna gani nzuri tunaweza tukaendeleza biashara yetu.
Mimi sidhani kama kuna haja tena ya kuwaza njia, kwa sababu njia zipo nyingi na zipo wazi.
Kama zipi? Na kama zipo nyingi, kilichobaki hapo ni utekelezaji tu.
Mara nyingi huwa sipendi kuongea pindi ninapohitaji taarifa kutoka kwa watu. Huwa natumia adhabu. Lakini leo nitakuwa tofauti kidogo. Huwa unabeba nini kwenye tikiti maji? Kama utahitaji kunionyesha dharau kwa maswali ninayokuuliza, basi mimi nitakufundisha namna gani jinsi ya kuondoa dharau. Na kuuliza tena, huwa unabeba nini kwenye tikiti maji? Jeba, hapa bado sijaanza adhabu, ila nakukumbusha tu. Kama utahitaji nianze adhabu, basi naweza nikafanya hivyo. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, huwa unabeba nini kwenye tikiti maji? Naijat, unahisi ukimya wake ni uzoefu wa kazi yake na kiapo cha kikazi cha kutokusema ukweli?
Hapana, mi na wasiwasi atakuwa na shida kwenye kuongea, huenda kutokana na hali yake.
Sidhani. Unadhani kama angekuwa hawezi kuongea, wangeweza vipi kufanya naye kazi?
Mbona inawezekana na ni rahisi tu.
Nini kifanyike?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Hivi hapa huwa unaishi peke yako?
Ndio. Kwa nini swali hilo?
Nashangaa Kijana kama wewe handsome boy, unawezaje kuishi hapa peke yako? Nilitegemea nikija nitakukuta na wifi yangu.
Nijaribu kufanya hivyo, lakini nyinyi watoto wa kike nyinyi ni mtihani sana yani.
Jamani, kwa nini nasema hivyo? Lakini sio wote.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, ukiumizwa na mwingine au makosa ya mtu mwingine, haupaswi kumhukumu kila mtu. Huenda ukajaribu kwingine, utapata mtu aliye sahihi.
Ni kweli, lakini kwa sasa hapana. Nimeona tu bora hata nitulie, yani nifanye mambo yangu kwa uhuru yani.
Kwa nini nasema hivyo? Au alikuwa anakunyima uhuru?
Sina maana hiyo. Ila kwa sasa hapana. Hivi ushapata majibu kuwa kaka yako alipata wapi namba yangu?
Ah.
Hello. Jeba amekamatwa na polisi au wauni tu? Vipi, alikuwa na mzigo? Haina shida. Mimi na imani watamwachia tu kwa sababu hawezi kuongea. Mwasi, nimepata dharura kidogo, kwa hiyo tutaonana baadaye.
Sorry. Amekamatwa ndugu yako?
Na ni mshikaji tu.
Okay. Kama hutojali naomba nikusindikize. Na kama utahitaji msaada wowote, kaka yangu anafahamiana sana na mapolisi. Anaweza ikawa rahisi kukusaidia na ndugu yako akawa salama.
Hapana, usijali. Acha kwanza nikafuatilie. Na kama msaada wako ukihitajika, basi nitakujuza.
Sawa.
Zumba VEVO